Kisha Mtume anasema waman tatawaa fihi bisalatin kataba lahu bara'atan minan nar, yoyote atakayeswali swala ya mustahaba, swala isiyokuwa ya faradhi, swala ya sunna, basi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia kumweka mbali na moto wa Jahannam. Waman adda fihi fardhan kana lahu thawab man adda 70 faridha fima siwahu min ashuhur, yoyote atakayeswali swala moja ya faradhi ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama mathalan tukaswali salatul fajr, ni faridha, ni lazima uswali. Basi ukiswali swala ile au adhuhuri au alasiri au magharibi au isha, thawabu zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ile swala yako moja ya mwezi wa Ramadhani ile ya wajib itakuwa ni sawasawa na kuswali swala 70 za faradhi katika miezi isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Fadhila kubwa sana. Mwenyezi Mungu katufaradhishia swala, tunaswali na malipo yake ndo haya. Subhanallah, ole wao wale ambao hawaswali, wanafunga lakini hawaswali. Hapa kuna mtihani mkubwa. Mwezi wa Ramadhani si wa kufunga tu, ni kufunga na kufanya ibada hizi za faradhi kama anavyotueleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali na za sunna alkadhalik. Waman akthara fihi min as-salati alayya thaqala Allahu mizanahu yauma takhufu almawazin. Mtume anasema yoyote atakayenitolea mimi salamu au swala, yoyote atakayeniswalia mimi, kumswalia Mtume. Jamani, mswalieni Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na swala iwe ni hiyo, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Swala hii ndio inayotakiwa, swala sawasawa, swala iliyokuwa ya kuungwa, swala isiyokatwa. Mtume amesema msiniswalie mimi peke yangu mkawaacha jamaa zangu. Sasa hao Ali Muhammad ndio jamaa zake. Mtume anasema yoyote atakayeniswalia mimi, yani mimi na jamaa zangu, kwa mujibu wa hadithi na mafunzo tunayopata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, swalieni Mtume. Waman akthara fihi min as-salati alayya, yoyote atakayekithirisha, yoyote atakayeniswalia mimi sana, ndio hiyo akthara, yoyote atakayenitolea, atakayeniswalia mimi swala sana, atakayeswali sana kuniswalia mimi, basi Mwenyezi Mungu ataifanya mizani yake siku ya Kiyama iwe nzito. Na hii siku ya Kiyama ni siku ambayo mizani zitakuwa hafifu. Kwa nini ziwe hafifu? Ni kwa sababu kuna baadhi ya watu watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Wakati Mwenyezi Mungu sasa atakapokuwa anamhukumu mtu kutokana na amali zake, baadhi ya watu wataona amali zao walizokuwa wamezifanya hazina thawabu, watamlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, mimi niliswali, mbona leo naona amali zangu chache? Mwenyezi Mungu atamwambia mtu huyo, wewe hukuswali kwa ajili yangu, uliswali riaan, uliswali kwa ajili ya kujionyesha. Sasa tumekupunguzia wewe thawabu zako. Ulitaka watu wakusifu, basi sifa zako ulishazipata duniani, hapa leo huna chako. Mwingine kamdhulumu fulani, sasa yule aliyodhulumiwa anakuja mbele ya Mwenyezi Mungu anamwambia, ya Allah, huyu alinidhulumu duniani. Mwenyezi Mungu atamtizama mtu yule aliyedhulumu, kama ana mema aliyafanya, atatoa thawabu za yule aliyedhulumu ampatie yule aliyodhulumiwa. Sasa akija yule aliyodhulumu anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nilifanya amali njema, mbona hapa naona zimepungua? Ataambia, wewe ulimdhulumu fulani na huna cha kulipa leo isipokuwa tumekupunguzia katika amali zako. Sasa ndo Mtume anatahadharisha hapa, anasema mwenye kuniswalia mimi swala nyingi, mwenye kukithirisha kuniswalia mimi, mizani yake siku ya Kiyama itakuwa nzito, siku ya Kiyama ambayo mizani za watu wengine zitakuwa hafifu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao mizani zao zitakazokuwa ni nzito. Na haya ndio anayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qari'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, yule ambaye mizani yake itakayokuwa nzito, huyo atakuwa katika maisha ya furaha kabisa na raha. Ama yule atakayekuwa katika mizani yake kuna hafifu, kuna takhfifu, kuna kupungua, si nzito, basi huyu atakuwa ni kwenye kulia na maangamizi. Kwa hiyo tunahitajia mizani zetu ziwe nyingi. Mtume anasema mkitaka mizani zenu siku ya Kiyama ziwe nyingi, kithirisheni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema waman tala fihi ayatan min alquran, yoyote atakayesoma aya Moja tu katika Qur'an, kana lahu mithlu ajri man khatama alqur'ana fi ghairihi min ash-shuhur, atakuwa huyo aliyesoma aya moja ndani ya mwezi wa Ramadhani thawabu zake ni sawasawa na mtu aliyehitimisha Qur'ani akaisoma yote Qur'ani katika miezi mingine isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Kusoma aya moja tu ya Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani thawabu zake ni sawasawa na kuhitimisha Qur'ani yote. Yani wewe ukakaa ukaisoma Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho, thawabu za hiyo kuhitimisha Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani zinapatikana kwa wewe kusoma aya moja tu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtume ndivyo anavyotusisitizia kuisoma Qur'an. Kisha anasema ayuha nnas inna abwaba aljinani fi hadha ash-shahri mufattaha, hakika milango ya peponi katika mwezi huu wa Ramadhani iko wazi. Fasalu rabbakum, basi muombeni Mola wenu, alla yughliqaha alaikum, asije akaifunga hii milango kwenu, asije akaifunga. Milango iko wazi, milango ya peponi, kuingia peponi ndani ya mwezi wa Ramadhani milango yote iko wazi. Wewe ukitaka kuingia peponi, basi milango iko wazi mwezi wa Ramadhani, fanya ibada zako uingie, lakini muombe Mwenyezi Mungu asije akaifunga milango hii. Wa abwabu nirani mughallaqa au mughlaqa, milango ya motoni imefungwa. Fasalu rabbakum, basi muombeni Mwenyezi Mungu Mola wenu, alla yaftahaha alaikum, asije akaifungua hii milango ya motoni ambayo imefungwa. Washayatinu maghlula, mashaitani wamefungwa ndani ya mwezi huu. Fasalu rabbakum alla yusallitaha alaikum, muombeni Mwenyezi Mungu asije akawajalia hawa mashaitani wakawa ni wenye kuwasaliti, yani wenye kuwavuruga, wakawa wao wamefunguliwa kuja kuwatawala. Muombeni Mwenyezi Mungu asifanye hilo. Vile vile kuna katika maneno yaliyopokelewa hapa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa